Tuna mkutano wa mkubwa fulani, maandalizi inategemea na hiyo ofisi. Ni ofisi gani hiyo? Kuna kitu ambaye tumekuja kugundua, mambo mengine yale ambayo tunaona tuwafaa kujifundisha naye, kwa sababu tukikosa kuelewa hiyo mambo itabidi tukae sana ndani ya nyumba ya Mungu bila kupokea sehemu yetu ambaye inaotufaa. Kama sasa President wetu Ruto ikiwa atatembea hapa, wacha tuseme atatembea kawaida, wachana tuwachane na Banana, tuseme kawaida, hali ambaye Mama Jalia anatoka, nalipa gharama kubwa sana. Praise God. Bali huko. Na alafu tuende kwa ile uwanja iko huko chini, utakuja kugundua Banana haitabaki vile tena. Unajua ni kwa sababu gani? President hangetaka kuja alafu gari yake inaibaiba namna hii na haibi. Yaani gari inamfanyia inatengenezwa, inamwagwa mawe, uwanja unatengenezwa, nakwambia kila kitu, mpaka unaona hiyo uwanja ya kawaida imekaa kama moja wapo ya area ambayo president huwa anatembea kila mara. Na ni wakati mmoja tu atatembea. Na ni wakati mmoja tu ametembea. Angalau kurudisha shukurani hata watu wa kawaida walimpatia ku. It is just one day. Sasa imagine yule ambaye tuna prepare, tunamtengenezea njia ndio aje, ni more than president. More than, ni more than. Unajua hii safari ya mbinguni tukikosa kuerefuka, saa ingine ujiga si kutukanana, ni kusema saa ingine Bwana asifiwe. Ni nini hii? Jina la Bwana litukuzwe. Mnajua naongea nini? Naongea kitu tunafaa kushika. Na mhubiri Mrs. Wambua wafaa kukaa area ambayo ni wahubiri. Na wewe pia ni mhubiri, ijapokuwa huku weka hapo kwa sababu ya praise team, wafaa kukaa hapo. Unajua viti vya wahubiri hukaliwa na wahubiri. Wakikosa kukalia hapo, Mungu anasema hawakuwepo. Wĩyũrie wĩ gũkũ, Ngai aragwĩkĩra atĩ wĩ absent kwa sababu haukai pahali panaofaa. Praise God. Nataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha mara mingi tunajaribu kupangia kugojea Bwana Yesu anakataa kuja. Kwa sababu unaweza kujiuliza, mbona hii watu ambaye wanaenda kwa waganga na kwa wachawi na kwa madevil worshiper wanashughulikiwa haraka, lakini sisi tunakaa katika mumo wa mlango wa Mungu tukilia, ni kama hatuoni. What does it mean? Kila kitu ambacho Mungu anafanya Huwa anataka iwe funzo kwa wengine. Kwa hivyo akiona jinsi ambavyo unakaa, hiyo haiwezi kuwa funzo kwa wengine, itabidi ukute ya kwamba Mungu ni kama amekataa. Ni kama amekataa kabisa kukuja siku ambayo unakuja, au unangoja yeye siku ya leo. Lakini kusema kweli, tarehe 2 ya Agosti atakuja. Wewe unamgoja lini? Wewe ufikirie kuanzia leo mpaka Agosti utapiga kelele ya aina gani? Na si kwamba ako na ubaya, ni vile anaona hujakuwa prepared kukutana na Mungu. That's why ningetaka kuguzia maneno kadha wa kadha. Na hii maneno ambayo nataka kuguzia nina maneno ambayo inanena, okay, ukiangalia First Peter chapter 3 number 8. No, Second Peter, pole, pole. Sorry. Second Peter. Hii kuja kwake Bwana Yesu na ndio ilikuwa unasikia kuna kulilinganishwa na mwizi vile huja. Hiyo ina maana mtu mmoja ambaye, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mtu mmoja ambaye, jina la Bwana litukuzwe. Mtu mmoja ambaye hajashika, haleluya, apate kuelewa kulingana na maandiko ni nini Mungu anaongea. Ati siku moja mbele ya Bwana ni kama miaka, Bwana asifiwe, ni kama miaka 1000. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Siku ngapi? Mbele ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio naona inafaa ukae pale. Wewe ni wa pale, wewe ni wa hii madhabahu. Ndio uache kwenda safari ndefu. Ukae pale ndio pastor akitaka kutumana awashe kukuheneria pale, atatusumbua akiheneria mtu pale. Kwa hivyo tengeneza halafu ukae hapo karibu tu, haina shida. Na wafaa kutengeneza hapo. Na ninaelewa ni nini naongea. Hii ni sensitive sana. Ndio nataka kufundisha nikilete mifano mingi kwa sababu ninaelewa mwaka huu watu wengi hawataona baraka za Mungu jinsi alivyosema, kwa sababu hawatakuwa ready, lakini wanagojea na wanakiri ati unajua Mungu alituongelesha, huu ni mwaka wa prosperity, ni mwaka wa kunawiri, huu ni mwaka wa milango kufunguka. Hiyo ni jambo moja. Naye jambo la pili, unajipanga namna gani ndio Mungu atembee? Heri Mungu atusaidie. Okay, First Peter na Second Peter. Sijui kwa nini ulimi wangu unaenda kwa first na ni second. Second Peter chapter 3. Second Peter chapter 3 number 8. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Naona kila mtu pahali alitoka na ninaona gharama ambayo mmelipa mkija. Toka bali, wengine wametoka kazini speed wakaja. Nakwambia hakuna mtu atatoka hapa bila kuwekwa kwa possession yake ya baraka na Mungu. Kwa sababu wengine wamechoka sana, lakini amekimbia hapa kwa sababu apate kuelewa Mungu anaongea nini. Second Peter chapter 3 number 8 inasema, lakini wapenzi, mlisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Na halafu ikasema ya kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikiriwe na toba. Na Baba wetu abariki neno lake. Inaongea one day ni kama miaka 1000. Ndio mtu afikirie hiyo ni nini. Okay, ukisoma kuna fashion Zingine zina tafsiri kwa njia ambayo sio ya kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Inasema one day before the Lord. Yaani siku moja mbele ya Bwana kama hii ya leo. Praise God. Siku moja mbele ya Bwana kama hivi vile tumekutana. Watu wengine hapa ni wasoko. Ndio unaona Mama Michael anakuja saa hii. Hajafunga kazi. Na ni mama mzee. Kwa nini? Ni kwa sababu yaweza kuwa siku ya leo ndio milango ambayo haijafunguka kwake itafunguka. Sasa lazima angalie katika hii revival ni nini Mungu anakuja kuongea juu. Alisema atatubariki. Kwa hivyo siku moja mbele yake Bwana, praise God. Siku ya moja mbele yake Bwana inakuwa sawa sawa na miaka 1000. What does it mean? Ilikuwa wakati mmoja tulikuwa tunakataa kutumikia Mungu. Na hakika mhubiri naye yule alikuwa na alielewa na akajua sisi ni watumishi wa Mungu. Ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya ni ya church keeper, yaani usafi wa church, kila kitu. Yaani hiyo kazi tulikuwa tunaifanya hata hatukuwa tunataka kujulikana ni sisi tunafanya. Kanisa lilikuwa inaonekana always smart. Na hiyo kazi tulikuwa tunaifanya kwa kujitolea. Bwana asifiwe. Hatukuwa tunafikiria kuko na kitu kingine. Kumbe hiyo kuwa committed kwa kazi ya Mungu sana ni kama wewe ni wa hiyo, ni kama wewe umeajiriwa huku, kumbe kuna mguza Mungu. Kwa sababu ile kitu Mungu huangalia tangu zamani ni kujitolea kwa moyo. Okay, kabla hujatoa mali yako jitolee kwa moyo. Kabla hujajitolea mahali fulani jitolee kwa moyo. Praise God. Maana Mungu huangalia moyo wako, wapenda au wafanya hivyo juu ya watu waelewe ati muko pamoja. Na ndio yule ambaye alikuwa ametumulika na akaona tu kuna call. Praise God. Aliona hatushiki laini. Na siku moja alituita. Alafu akatuambia tupige magoti hapo. Sasa unajua mara mingi unajua ukiitwa uombewe na huku umesema nataka maombi, si mara moja unasikia ni baraka. Sisi tumeenda pale tumefungua moyo. Ukiona tumeitwa, hatukuwa tuna mpango ingine, hapana hapana. Sasa sisi kuitwa kwenda pale, my God, alituambia pigeni magoti. Alafu akaambia watu wote, hawa ni watumishi wa Mungu. Ile ambayo tunakataa sasa tuko tumepitia. Unajua huwezi kuamka, huwezi toroka kwa sababu utaonekana wewe kigugumizi. Tena Bwana asifiwe. Na alafu akasema sasa nawaombea ndio waanze kazi ya Mungu. Acha nisikie hiyo. Na ndio nimepiga mara mingi kwa sababu kuna kitu tulikuwa tumeelewa, tulikuwa tunaona vile mchungaji wetu anateseka, anateseka, wakati mwingine anakosa chakula, wakati mwingine hata mavazi shida. Tunaona calling ya Mungu ni subua. Hata hatukuwa tunajua kusafisha kanisa na kuweka vitu yote sawa. Hatukuwa tunajua ni calling. Hatukuwa tunaita calling. Praise God. Kwa hivyo tukaombewa. Tukiombewa, let me tell you, kutojua ndio kunaitwa ujinga. Ndio mtu akisikia ujinga anakataa. Anasema hebu nijue. Tukiombewa, na mimi nasema badala niseme amen kile mhubiri anasema, nilikuwa nasema no way. No way in the name of Jesus. No way in the name of Jesus. Nimepiga magoti, nimeinua mikono juu, lakini haipelekani na moyo. Huko kwa moyo napiga. No way in Jesus name, mighty name. No way in Jesus mighty name. Tukaombewa. Hata nafikiri wale waliona mimi tukitoka hapo, sikujua uso wa my wife, maana sikumwangalia. Lakini nafikiri wale waliona nikitoka hapo, waliona ni kama sikukamilishiwa vizuri, maana haukuwa uso wa kuvutia.
Nimetembelewa na Mungu, nimeombewa baraka. Napinga. Lakini juu Mungu alikuwa anajua siku hiyo ambayo nitaombewa mbele ya watu, ndio nikataigizwa kwa position yangu au kwa position yetu bila hata mimi kuelewa na sisi kuelewa. Maana kidani tulikuwa tumekataa kabisa, tulikuwa tunaambiana huu wira mawago tugatira Ngai ni thina mutheri. Ni kweli, si hata Wakikuyu walikuwa wanasema ati hawahara hata tabia ya kanitha. Kwani umeishiwa namna gani kama panya ya kwa sababu kwa church hakuna kitu ya kukula. Panya ambaye zinakaa kwa church ni adawiti tupu, hazina kilo, haina witi. Maana inakula nini hapa? Hakuna kitu ya kukula, na bado inapenda saa ingine kupitia pitia huko kanisani, haina weight. Ndio watu wakatoa hiyo mfano. Jina la Bwana litukuzwe. Na basi nataka kusema namna gani? Wakati wote ambaye twaelewa kuna mkutano, wakati wote twaelewa kuna morning glory, wakati wote twaelewa kuna lunch hour, maana hauelewi kama hiyo ndio siku Mungu amepanga kukurudishia maombi yako ambayo umeomba miaka mingi. Take care. Usisoee, tusisoee Mungu. Tusisoee Mungu. Tusisoee lunch hour, tusisoee morning glory, tusisoee mikutano ambayo Mungu ametuwekea kipindi hiki. Heri utoke pahali unatoka ukiwa umechoka. Na ndio nataja taja watu wengi. Simiyu unamuona hapa. Ile kazi wanafanya ni mzito kuanzia asubuhi mpaka saa hii. Lakini saa hii yako kwa nini nataja taja watu kwa madhabahu? Nataja ndio uelewe, tukikosa kubadilika tukose kusoea. Yaani tuache ile style ya zamani uingie kwa style nyingine mpya. Hiyo ndio mara mingi Pastor Agnes anatuambia tubadilishe our mindset. Ni kumaanisha vile unazoea kufanya mambo, badilisha. Badilisha, badilisha, badilisha kabisa. Jaribu iwezekanavyo kubadilisha. Umezoea kutukana na mtu unamwambia Mungu atakuona. Jaribu sasa kubadilisha. Ukitukana na mtu mwambie Mungu akubariki na uishi siku mingi. Sasa Mungu atambariki aishi siku mingi aendelee kutukanana. Lakini hiyo ndio lugha ya Mkristo, mtu ambaye anaweza barikiwa. Hivi lugha ambayo tunafaa kuongea saa ingine inaleta kigugumizi. Mtu mwingine anaweza kuambia, umekaa sana tangu uliponiambia unangoja Bwana akufanyie, akufanyie, hajakufanyia. Mpaka kweli unasema Ngai mani adirikania nitadariganĩire Mungu alinisahau. But rudisha kwa lugha ya Kikristo ya kwamba siku moja mbele ya Bwana ni sawasawana na siku elfu, miaka elfu. Siku ya mtu huyu kukumbukwa. Oi. Kuna mtu mmoja serikalini, sitamtaja jina kwa sababu mara mingi siku hizi watu wanatajatajwa, unakuta ya kwamba unakuja kuchukuliwa. Alisema ataongeza mke na akasema nataka kuoa kasichana. Kasichana ni kama kumaanisha kuoa maid. Maana unaona maid akitumwa anaamka anaenda. Yaani si kama mtu kama kamashini kako ndani ya nyumba. Unajua mke wako hawezi kuwa maid. Utamwambia hivi atajifuta akifikiria, vile utamwambia atafanya namna gani. Saa ingine atakwambia kuliko hivyo, si ningefanya hivi kwa sababu unasikia naleta sababu mingi, na hiyo sababu inafaa. Lakini maid ukimwambia eda rudi eda, hakuna nini. Huyu nikikutajia utajua ni nani. Alisema ati ameoa kasichana, ataoa kasichana, alioa kasichana kadogo ati kwa sababu anasahau kukumbuka mikutano. Okay. Mimi sisemi sasa nimezeeka ati nioe kasichana, niongezee Pastor Agnes ati kanikumbukage mi.
Pamoja na kukutana na kunikumbusha mkutano, hata sikataleta watu. Analeta tumutu tudogo na kuna watu wakubwa, si watasubuana kwa sababu ya urithi. Hii ni subua. Ati ndio akumbushagwa habari ya mikutano. Ndio sasa wale ambaye tuko hapa, kumbushanga mke wako, mume wako, kila kitu ambacho anaongea ndio asifikirie juu ya kasichana kadogo. Maana huyu ambaye mako naye amezeeka pamoja naye, hata naye ni mtu wa kukumbushwa. Badala ya kuongeza mwingine, tusaidiane kukumbushana. Kana atia? Tiga kuwa niĩ nĩngũrire, nĩ ndĩrakĩiguĩte wakiuga ĩ, niĩ ndĩ o hau. Nĩguo ndĩraturwo nĩ mahĩndĩ. Hamwe na gũturwo nĩ mahĩndĩ, ririkania mũndũ waku. Ndawa nĩ iranyuagwo. Bwana asifiwe. Ukikosa kufanya hivyo, hii safari iko na subua nyingi sana. Na tumilango twingi twa kuleta masumbufu. Na itatuzuilia mpaka Bwana akija. Anatembelea watu wachache, anakuja na anaenda. Tunaona tu watu wanaendelea kufanikiwa wengine, na wengine tunaendelea kulia. Na hata hakuna kufutwa machozi. Tunakuta tunaenda kuruka mwaka bila kufutwa machozi. Mpaka mtu anauliza, kaĩ twagire maithori muthenya ũrĩkũ? Matukĩrĩ mweri wa 11 Ngai Baba. No ngachibu ndĩrongereca kwĩgiria maithori. Ni hadi ngachibu tunaongeza za kufutwa machozi. Remember, si Musa wakati mmoja alililia Bwana, maana alilia sana, aliambiwa kwa waacha kulia. Ukire mwana ũtinde hĩndĩ yothe, kwĩna ihinda rĩa kũrĩa na gũthikĩrĩria, warĩra ngwĩka atĩa? Waacha kulia. Ambia watu wako wasonge mbele. Kwa hivyo hata ukilia, mwisho wa kulia, ngojea kama kuna ripoti itaku. Ikikosa kugoja, ongezea kilio. Ikikosa kuja, ongezea kingine. Ikikosa kukuja, kula ugali, kunywa uji. Endelea na safari. Kwa sababu hatujui kwa nini mbingu imenyamaza. Na ndio naona iliwekwa mbali sana. Mtu asije akaenda kuangalia Mungu. Kwani imekuwaje? Siku hizi haushughuliki na maombi ya waumini. Oh my God. Praise God. Tuliposukuma na huyo mtumishi nampenda sana. Ndio sitaki kutaja taja sana. Mpaka wakati huo ndio nilianza kupata breakthrough ya kusikia na mimi nitafanyia Mungu kazi hata kama nitakuwa maskini. No. Na ndio hata tukakubaliana na my wife wakati mmoja, kwa sababu ya kukaa miaka mingi bila, hatujakula vizuri, hatujavaa vizuri, mikutano mingi tunaenda kwa imani. Sasa tukisikia kuna watu wataenda Uhuru Park, watu wataenda Kasarani, tunajipanga na hakuna pesa, na tunaenda tunakaa kwa stage kwa imani. Mtu wa Mungu ndio huyo, huyo ndio muumini, huyo ndio mtu wa rohoni. Unaenda kukaa stage kwa ukijua ya kwamba utaenda mkutano. Unakuta watu wameingia gari, wameingia gari, umebaki hapo. Juu unagojea yule atakwambia ingia. Hata kama utakuwa mbele uitishwe pesa, utaonyeshana yeye ndiye alikuambia ingia. Maana ulikuwa unangoja Mungu hapo kwa stage, akakwambia. Praise God. Sijui kama tunashika kuandalia Mungu makao, kutengeneza njia zake Bwana ndiye akija atubariki. Yafaa mtu awe awake. Mtu anaweza kuja kukupigia kelele asubuhi, na ni asubuhi ya Sunday, mpaka unashindwa. Kwani hii shetani imetoka wapi? Mpaka unasikia kuna maneno mengine yanajipanga panga tu ndani yako pole pole. Na Sunday asubuhi, saa ingine wewe ndio unatabiri hapo. Unasikia paka na yule kwanza anakuambia hivyo, miaka yake ni kidogo. Saa ingine ni mtoto wako asubuhi. Unasikia kulia, mama, kwani umenimalizia chai? Mama, hata chapati umekula zote. Sasa unasikia kwanza, ukisikia umekula yote. Na unajua ndio ananunua unga. Hautasikia una charge, kuna maneno inajipanga panga na fulani ili urelease. Kwa sababu wewe ndio unanunua unga. Lakini mtoto wako hajui kuongea, ana practice kuongea.
Na wewe unasema chapati upite na zote, wao wakule ugali juu. Unajua ibada ya siku hiyo watu watabaki baada ya ibada, vikundi itabaki. Unataka kujipanga, chapo yote mbili unapita naye. Hiyo ni makosa au si makosa? Si makosa. Wacha. Si unajipanga, unajua chapo inakaa ndani ya tumbo. Wakule nini ugali ya jana hapo. Wakipiga kelele hapo. Wakisema mamu na chapati. Mamu na si mamu na chapati, mamu na kujipanga. Praise God. Prepare the way of the Huyu Lord ni nani? Anatafsiriwa namna gani katika Biblia? Kwa sababu saa ingine juu ya kukosa kufahamu ni nani huyu wako mbele yetu, ni kwamba hatumtegei masikio, hatumpei heshima, maana hatumshukui vile Mungu anamshukua, twamshukua vingine. Hivi ni kumaanisha wapendwa, tuheshimiane. Tuheshimiane. Sasa kama kuta mimi ni Asha, ni heshimu kazi ya Asha. Hakika mtu anaitwa Asha ni mtu ambaye amelindwa na Mungu sana. Anapanga watu wako na mapepo, wengine wako na hasira, wengine wanaambia mtu amka, anaangalia pale pengine, anamwambia amka, anaanza maombi. Utaamsha mtu ambaye anaomba, umpange, wewe unapangwa, ambiwa enda na hiyo mipango yako. Sasa ndio Mungu akutembelee. Ukimkwaza na asikie uchungu na endelee na kazi nyingine, Mungu atasema nilikuwa nimekutembelea siku ya leo, lakini umekwaza Asha. Umemkwaza Asha. Jina la Bwana litukuzwe. Hii mambo kidogo kidogo tuwakuta ya kwamba tuwafanya ndio mambo yale ambaye yatufanya tuwe sisi si qualified, Mungu atutembelee. Anatuangalia. Praise God. Nilimwambia wakati mwingine, nikamwambia dada mmoja alienda kuuliza kazi, naye akajipamba kabisa, alijipamba vizuri, lakini zile nguo alivaa ni kama miniskirt, alafu anaenda mbele ya boss, naye mke wa boss kumbe ako area tu anatembea tembea huku ana kazi yake nyingine. Alikuja kuangalia huyu ambaye anafanywa interview amekaa pahali hapa kando. Praise God. Na amekaa hapo, amebarikiwa. Kubarikiwa ni kwenda round. Yaani body yake imeenda round. Sasa amekaa hapo. Kaguo ni kagine ambaye wanajaribu kufuta hakaendagi, hata kakienda kanaru. Sasa mtu anafuta mpaka anachoka, anaiashiria maana amechoka na kufuta. Maana inakaa hapo juu, hata ukiifuta inakaa mpira. Inajirudisha. Kwa sababu unakuta kwa nini hawafai hiyo alafu wafae pia jean? Hata pahali utaiweka itakaa permanent. Wanafaa ingine ambaye iteremsha inapanda, iteremsha inapanda. Na wewe unajua ikipanda inafika wapi. Alipita kila kitu ambayo waliulizwa. Na ikawa sasa ataajiriwa kazi. Alafu mke wake akamwambia, huyu yule msichana nilikuta hapo alikuwa anavaa hivi hivi, alipita au hajapita? Akasema ni mmoja wa wale ambao wamepita. Akasema huyo atafanya kazi hapo. Why? Najua hata huyu kwanza ako na master. Sijui ako na nini. Sijui amefanya kazi miaka mingapi. Huyu ni mtu yuko na experience. Ama akamwambia huyo hatakuja. Huyo hataajiriwa hapa. Na kama ataajiriwa hapa ni mimi na yeye. Tutaonana. Mundu kwa mundu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama alielewa. Ikiwa huyu ataajiriwa na kaguo kako huko juu, mzee yuko hapa. Na mzee si bao, si mawe, na macho haina pasia. Alafu kila wakati anaketi hivyo. Unajua mama ni wa mama ni wa mambo mengi, wakati mwingine yako nje, huyu naye anaketi hivyo. Utaona mambo itaharibika. Si mwisho atakuwa mke wa pili. Basi yule mke wake akaamini na akaelewa. Huyu akiajiriwa Second akakosa kazi. Ni mtu ambaye alikuwa anangoja Bwana lakini hakujiprepare kwa njia nzuri. Heri wakati unaenda interview, vaa nguo kama ya mkulima, hata kama hutafunga kilemba. Praise God. Na hata kama nywele utatengenezwa, usiweke ile ambaye inafunika hapa kila wakati. Kila wakati. Sasa hiyo huwa inasumbua. Hiyo huwa inaongea mambo mengine. Mbona wewe ukatengenezwa hiyo ya kushinda ikikufunika? Kwa hiyo mara mingi ya kuangalia kajicho kamoja, hiyo ni mchezo wa aina fulani. Wewe tengenezwa hii kitu ikae pahali pamoja permanent. Let me tell you. Unajua wakati Mungu anakuja kututembelea, mambo simple simple inafanya aseme amerudi. Na kawaida ya Mungu harudi na baraka ile alikuwa anakuletea, inatafutiwa mtu mwingine anapatiwa, na Mungu anaenda. Na wewe unazidi kugoja. Hakuna kitu unagoja. Yako imepatiwa na mtu mwingine, na huwezi sumbua Mungu ati kila wakati utakuwa lazima kiletwa baraka yako ukiwa hauku unawekewa. Hiyo ni subua. Wewe jifunze kugojea Mungu. Isaia chapter 40. Naamini ya kwamba huu ndio mwaka wangu ambaye Mungu atanitimizia yale mambo ambaye haijafanyika. Na wewe wafaa uaminie kwako na kwa njia yako. Huu ndio wakati ambaye Mungu atakutimizia yale hata uliomba mpaka ukawachana naye. Lakini lazima umtengenezee prepare the way for the Lord. Kitabu cha Isaia number 40 mstari wa 3. Number 40 mstari wa 3. Unasema hivi, Isaia chapter 40 mstari huu wa 3. Isaia 40 mstari wa 3, na tunawekewa pale na brother wetu wa media anatuwekea pale, ndio kama hujashika kabisa andika, imejiandika pale. Na ni mzuri kwa sababu hata sasa utaandika pole pole nikiendelea. Isaia 40 mstari wa 3 unasema, sikilizeni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ningetaka usome hiyo version yako ya Kiingereza. Hiyo version kama ni ya Kiingereza na unajua Kiingereza, simama uisome. Tunatumika sisi wote. Si uangalia te pande hii kuna wahubiri. Kama wewe una Kiingereza, kwani ulisoma Kiingereza ya nini? Hatuwezi ikatusaidia hata hapa. Hata Pastor Njoroge wacha. Hapa hakuna mtu ako na know how ya what not. Yes. Hapa hakuna. Yes, nilikuwa najua. Na wewe huwezi simama. Soma hiyo mstari ya 3. Hata hiyo njia inatengenezewa wapi? Wakati wa zamu ya wilderness. Ni wakati ambaye mambo si sawa. Ni wakati mtu anaona ya kwamba na kutaharibika. Ni wakati mtu anaona ya kwamba na sielewi ni nini inaendelea. Ni wakati ambaye unakuta unaota na mazishi na uelewi ni ya nani. Kipindi kama hicho kinakaa subua subua, kinakaa kafu kafu. Ndio kipindi unaambiwa tengeneza njia kuu ya mfalme Yesu. The king is coming. Jesus is the king. Na leo kama ni leo tungemuita Jesus is a president. Lakini yeye si wa kuchaguliwa. Yeye ni king. Ni king. Kwa hivyo yule Bwana ambaye tunatengenezea njia is a king.
Jamani, let me ask you. Sasa kama president wetu Ruto akiamua aote ndoto na mke wake aote ndoto na kijana mwingine anapenda aote ndoto ilingane, naambiwa Sunday usome CFF banana. Hiyo wiki wasumbuliwe na ndoto katika jina la Yesu. Wakawaambiana, naambiwa Kiambu County, Karori, Karori, hamjui muko Karori wapi? Kaiwito. Karori, Karori Ward. Tuko Karori Ward. Alafu kijiji kinaitwa Banana. Hai. Hii ndio mambo inafanyaga saa ingine. Tunyimwe baraka. Tuelewi hata tunakaa wapi. Yaani ni bano tu. Bano ni nini? Ni kichagi, ni wote, wote, ni kaunti au ni nini? We, kana mambo ambayo inaeleweka. Si vizuri ya kila malaika akitumwa inakuwa question mark nyingi imeandikwa. Ati mimi niende kutafuta yule mtu niliambia, simuoni kulingana na vile ambayo ulinielezea, kwa sababu umejibadilisha. Ni kama hauelewi kabisa uko wapi, unafaa kufanya namna gani. Hii njia tunatengeneza jangwani ni ya mfalme. Ni mfalme anakuja, ni king ndiye anakuja. The Lord is king. Bwana ni mfalme. Praise God. Kwa nini anasema tutengeneze njia pana kubwa highway? Ni kwa sababu anakuja na baraka kubwa. Oh my God. Yaani ile mambo anataka kufanya, hataki msubuane hapo. Kuna my friend mmoja ambaye tulipendana sana. Nilishikanishwa naye ni Pastor Agnes kwa sababu ya kampuni fulani ambaye alikuwa ameingia, mimi tukajuana. Alafu akawa na event kwao. Praise God. Hapa Limuru nikaenda. Sasa mimi wakati wote naenda pahali naangalia mambo kiroho, si physical. Hapana, kiroho ndio niongee na laini ya Mungu. Nikakuta ile, praise God, ile geti ya kuingia ni geti ya mtu mmoja tu. Nikageti ile kama mtu mmoja. Na unakuta hata vile tunaingia wamezoea mtu akiingia saa ingine inamsumbua kufunga. Ameweka kamti kanafanywa hivyo. Geta wakathegei, sijui kibarua ni namna gani au kikapu. Kakitu tu ya kufanya hivi, kanaenda hivi, unakafanya hivi, kanafunga hiyo gate. Yaani hata ubwa ikishelewa nje kwa sababu ukuta ni mzuri, inakuja tu inafanya hivi kidogo, inafanya hivi. Hata ubwa inafungua hiyo gate. Ile kitu haifanyaga ni kufunga. Inaingia tu. Huko ndio kwa mtumishi rafiki yetu. Sasa nikapewa zamu yangu kwa sababu alikuwa ni ya familia na marafiki yao, kuna mambo ilikuwa imetendeka na ilikuwa inatakiwa kuwe na mtumishi ambaye ataomba. Akasema pastor wetu hata kuja hapa, nina pastor mwingine. Nilishikanishwa naye Pastor Agnes. Mimi nikaitwa. Wakati nilienda nikaketi, nikakuta geti ndio hiyo. Inafanywa hivi, fanywa hivi. Sasa hata ndio kakae open, anafanywa hivi, kanafungiliwa hapa kwa kando. Akaba. Na watu wale wanakaa huku wako na pesa nyingi ni kwao. Wakati ambaye nilipewa nafasi, nikasema kuna kitu nataka kusema. Nafurahi sana kwa sababu ya baba, okay, sitaki kumtaja. Anaweza kuwa hata angalia online anikute. Nikasema baba fulani, nakushukuru kwa sababu mkiwa na mama mmezaa kijana ambaye si mvivu. Huyu ni kijana ambaye ni tajiri. Hata kama hajajulikana hivyo, atatajirika sana. Ni kijana mwenye bidii. Lakini nikasema hata hivyo kuna baraka hii familia hapa hamlezi pewa na Mungu. Hata akimpenda mpaka aliye Mungu hatampatia. Ni baraka aina gani? Ya gari. Kwa sababu gari naona ile hii gate yenu, gari haiwezi ingilia.
Lakini baraka kama ya baiskeli, nduthi, wheelbarrow, hiyo itaingia non-stop. Hata zinaweza ingia nyingi. Lakini baraka hizi kubwa kubwa, na hii unaona aina ya sofa set, kuingilia kwa hii hapa itararuliwa. Hizo kuingia hapa pana, mtawekewa na Mungu. Na Mungu atamtembelea na hizo vitu nono nono mkibadilisha hii gate. Baba yake alisema, "Ujia utigera hau. Ino gate ĩgũcenjio." Sasa mhubiri wachia hapo. Mara asikia ameguswa, akasikia hiyo that's na ni kweli. Hiyo gate kuondolewa na kutengenezewa gate, gari inaweza ingia. Praise God. Hata mwaka haukuisha, huyo brother ambaye tulishikanishwa na ndiye alifanya niende huko, aliniambia sasa, mhubiri, ulisema nimepata gari. Nimepata gari. Nimefanya bidii kwa ile kikundi niko, ile company ambayo nafanya mpaka wakanipromote. Nikaambia chukua hii gari ulipake pole pole juu ya bidii yako. Sasa uniambie, amepatiwa gari. Alafu ameenda pale kuja akijionyesha. Muujiza umeingia. Amefika saa 4 au saa 5. Geti ni ile akaubwa. Geti ni ile aka. Sasa si wataanza kuvuja nini usiku? Mpaka watu watasema kwa mama fulani, kwa baba fulani, kwani kumeonekana nasikia nyundo kwa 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 kwa. Wanavuja, wanaharibu geti ndio waipanue gari ingie da. Kwa sababu wasipofanya hivyo gari italala nje na wenye gari watalala da. It is not good. Kwa sababu hiyo ndio nakuta ya kwamba hata kama ni nyikani, hata kama mambo ni mazito, aminia Mungu mambo makubwa. Hiyo ndio kutengeneza a highway. Kuaminia mambo yale ambaye, praise God. Sasa for example, wacha nipeane, saa ingine nataka kupeana mifano na wale watu wako na miaka mingi wase. Tuseme Wakiroge. Wakiroge, Mungu amkumbuke. Mungu apeane, ampe V8. Imagine Wakiroge anakuja na V8 hapa, anaipark pale, anakuja, anateremka huko, anaanza kushughulikia young generation. Akimalizia anatoka nje anaingia. Na unajua V8 si kuingia ndani, ni kupanda juu. Shida ni kwamba Mungu ameamua kuleta Kiroge V8. Ile kageti ya kwake. Hiyo ndio subua. Hiyo ndio nini? Lazima uangalie kama Mungu ataleta fridge utaweka wapi? Akileta seti ingine ya sofa set unaweza kuiweka wapi? Bwana anaweza tumana mwaka huu. Bwana asifiwe. Mungu akikupe ile posho miru utaiweka wapi? Unajua it is not good Mungu akuja kuletea baraka uwe na confusion mpaka mapepo iingie, mpaka kwa sababu umestuka. Praise God. Hey, Ngai no kehe. Hey, no kehe itinga gukurira rima. Kwa sababu hujai kuwa na maono, waweza kuchukua mashamba huko Narok. Hiyo tinga ipeleke huko. Ajiri Simiyu anaenda analima huko. Wewe ile kitu atakuwa akileta ni pesa, si kutuma. M-Pesa zinaingia tu. Bwana asifiwe. Na tiga tiga kae naye wapi? Huko. Sasa si kwamba unaweza pewa tiga tiga, alafu unaanza kuuliza guy, ili waje kazi. Itiga na miaka yako wale. Nitapeleka tiga tiga. Wezi yako ya kupeleka. Kuna wale wanapeleka. Si una kijana ambaye alisoma hajapata kazi. Patia tiga tiga, mwambie mashamba iko Narok. Huko ndio kuko na mashamba makubwa ya ngano, ya nini ya nini. Enda Narok bwana. Kuna mbuzi kidogo tu na 5,000. Namwambia hii ni ya mafuta, ukifika huko jipange. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaweza tumana uletewe Helicopter, uanze kuuliza ni anyita wega ucio ukurega helicopter ati ni yakwa. Oi, Mungu ameshika vizuri. Au ni by mistake halafu niaibishwe hapa ikikuja kuchukuliwa. Kama umepatiwa helicopter, hapa hakuna pahali pa kukaa na helicopter. Helicopter si matatu. Enda uangalie bei ya helicopter, uza, nunua ile kitu ulikuwa unataka. Praise God. That is the word of God. Mungu wetu wakati anafikiria kukubariki, haangalii wewe ni kabila gani, haangalii wewe watu watasema namna gani. Angetaka kujitukuza, angetaka kufanya nini? Kujitukuza. Bwana asifiwe. Wakati wangu wa kuletewa gari mpya, si kununua. Lakini Mungu aliona kulingana na bidii yangu ya kazi nafaa gari kubwa. Let me tell you, wakati ambaye tunakuwa uhuru na watu, hutaki kuvutana na watu, hutaki kusekenyana, hutaki mambo ya kuvutana na watu mapitapita. Ukiondoa hiyo, hiyo ni kumaanisha unaanza kukomaa. Mungu anaweza patia wewe kitu kubwa sana. Ilibidi mtu mmoja na kazi kubwa ambayo tulikuwa tunafanya ni rafiki yangu, tulishikanishwa na mtu mwingine, ni kumwombea deliverance. Niombee, kuna ndoto niliota. Niombee, niliona kifo kwetu. Niombee, niliona masichu yangu. Niombee, niliona. Unajua kuna watu wanaona hata masichu yao inaanza mpaka inakwisha, na picha inawekwa hapo yako. Rest in peace. Goma shidwe. Mungu alituleta hapa tukufaka kama inzi. Wewe si inzi. Wewe ni mtu ya kudumu kukaa. Na wewe huwezi kaa kukula tu. Lazima ukae kufanyia Mungu kaa na kusaidia watu. Tulikuwa tumeomba mara mingi. Siku moja ikabidi wanenewa na Mungu ile mambo ambayo tumefanyiwa na Reverend makubwa, na tunafaa kumrudishia shukrani. Wakaomba Mungu, tuombe Mungu tujue tunaweza kumpea nini. Wakaambiwa na Mungu, hiyo gari yenu kubwa mumpeleke. Mumpeleke pamoja na mafuta na pesa ya mafuta. Gari yao kubwa. Sasa nilisikia tu, hello Reverend, kesho utapatikana. Nilikuwa najua tu ni ile hali ya kuombewa mapepo. Na hiyo ni kazi yako. Hiyo si shida. Usisumbuliwe na mapepo. Hata kama ni saa 6 usiku, saa 9, call me. Lakini usiniite nije kwako. Naogopa. Maana Biblia inasema usiku tulale, mchana tufanye kazi, lakini naweza kukuombea. Nikawaambia ndio ni marafiki wetu, tumezoeana. Sasa kuja, walikuja na gari kubwa. Hiyo haikunistua maana ni yao. Ngojea prayer item. Tuketi tukaongea, nikasikia ni kama hawana maneno siku hiyo. Ngojea tu niambiwe ni pepo gani tunashughulikia. Wanaangaliana tu. Wanaangaliana tu. Ikanisumbua. Sema sasa mngetaka tufanye tuombe nini? Wanaambiana ndio angalau mmoja aanze kuongea. Siku hiyo ndio siku ambayo ilikuwa mpya kwangu kwa kunena na lugha mpya bila kuomba. Unajua haikuwage nomo. Yo. Ngoja basi akaangalia yule mwingine sana akao. Sema sasa tumetumwa na Mungu. Leo hatuna maombi. Iko nini? Ona vile wamekuja, hakuna paper bag, hakuna carton kubwa ya kuonyeshana budget. What is going on? Praise God. Hiyo akasema hii kifunguo. Najua sasa wale ambao tuko na gari tunazoea kufanya nini? Kukaa na kifunguo kwa mkono. Sikupenda miaka ile wamekaa bila funguo ya gari ni ya nyumba tu, ni miaka mingi. Sasa mtu asha kushika hii kitu mpaka ishike mkono vizuri na kukaa ukifanya fanya nini? Watu waone hii si ya mlango, hii si ya store.
Hii ni ya gari. At least. Kuweka mfuko inakuwa shida. Hii kifunguo ya hiyo gari iko hapo nje. Shida kwani iko haja gani, si ni yenyu? Alafu na hii bahasha ya kuweka mafuta hiyo gari. Shida si mngeweka mkija. Kwa sababu si wamepita petrol station nyingi. Unajua mtu ambaye amezoea kuwa na shida, attitude yake ona ngoma. Hata wakati Mungu anakuja anaona pepo mkubwa na pepo mdogo au pepo ya aina fulani. Yeye akasema kwamba ni Mungu alitunenea juu ya safari tumeenda na hii sasa gari si yetu, hata hatutarudi naye, tutaitisha Uber. Hii gari ni yako sasa. Hiyo gari iko nje, hatuingii tena. Na kama tutaingia tena ni kukuonyesha vile utaoperate. Mwera haya, Lisaika, gari mata, Grainaisa na Kata River. You mean Ulikaisa? Project Kaina. Mimi sikuongea Kikuyu tena. Lugha mpya. Nilijaribu kuwaombea baraka ikashindikana. Huyu ndiye aliombea. Maana nazidi kuwaambia watumishi wa Mungu, Lisaida Kanto. By Kanto Libasaika Jehova kulingana na kazi yake Raina. Bwana asifiwe. Nilijaribu kuongea Kikuyu imeshindikana. Ndio nikaambia huyu my wife waombee baraka, kwa sababu huyu anashika laini ya kuombea baraka. Mimi nilikataa. Na basi nikasikia juu ameombewa, bado wakanionyesha. Wakimalizia wakaenda nikawabariki waitishe huko. Alafu naye nikaambia my wife, kumwambia patia tip hapo. Mwambia hii shughulikaga naye, washa mzee afike Nairobi. Unajua ukipata kitu kubwa, kitu kama gari kubwa, ni gari ya kwanza kutafuta parking. Unatafuta ni wapi bali unaweza enda. Alafu usipuke kioo ya pande hii na pande hii. Alafu unashomoa nini? Mkono. Kumaanisha Jehova ako area. Nilimwacha. Hata sikupenda mambo mengi. Hata nilikuwa naomba asiniambie twende town na yeye. Maana nilikuwa naona atanicholesha. Nione hii gari kubwa ikienda town inaenda namna gani. Nimezoea kingine kako hapo kadogo. Ati ikiingia lazima nijinyenyekeze, niingie pale alafu niketi. Hii sasa ni kupanda juu. Wewe na ushoka miga parking. Si unaenda huko hata huelewi ni wapi. Na pesa ya mafuta iko. Mimi nilienda Nairobi, nilizunguka mpaka nikakuta area nyingine. Title D hata sikumbuki. Unajua mzee na chuma inashika sana hata kuliko uchanga. Mimi nilienda nikazunguka Nairobi mpaka kwingine nilipitia ni area ambaye haifai upitie na gari, kwa sababu sijazoea, na ninataka kupita pahali pote nikiwa nimeshomoa mkono nje. Okay. Juu ya hii maneno yote nataka kumaanisha nini? Juu saa yetu imekwisha, sasa nataka kumwombea baraka mwende nyumbani. Hii maneno yote ni kwa sababu Isaiah chapter 40 namba 3 inasema, sikilizeni ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Mungu mwaka huu atafanya mambo makubwa. Huyu Bwana ni a king, na king akisema akutembelea watembelee familia yenu, atafanya jambo ambalo litafanya hiyo familia ibadilike kabisa kukupitia. Na chochote atafanya kubwa si yako, ni yako na watu wenyu, ni yako na maskini, ni yako na community. Kubali ya kwamba hata wao wajue Mungu ametenda kitu. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio unasikia tengenezeni njia kubwa, a highway. Wapi? Katika wilderness. Katika hii hali ambaye uchumi umeharibika, vitu zinaendelea tu kupanda. Aminia mambo makubwa.
Pengine hata vitu inapanda hivyo ndio tuweze kuomba. Ni kweli. Ndio tukiomba naye Mungu anakuja, kile Mungu atafanya ni kile ambayo hatutafikiria. Na by the way, nataka kuonyesha mtu mwenye haki hakuna wakati anapangiwa na mtu ambaye si mwenye haki anafaulu. Haiwezekani. Haiwezekani. Si mnaona wakati ambaye dunia ilikuwa inataka kumalizwa, ile dunia ya kwanza, watu wamalizwa wote. Mungu alidu nini? Alileta mvua bila non stop. Lakini Nuhu alikuwa anaambia watu, Mungu amekasirika. Mungu anasema muache dhambi. Sasa hata Nuhu anawaambia, oh my God, Mungu ameniambia mvua itanyesha kutoka juu. Kwanza wanamchekelea mpaka watoto. Maana wakati huo mvua haikuwa inatoka juu, ilikuwa chini. Watu wanaona tu mimea inaanza kushomoka, maji inatoka chini. Sasa Nuhu aliambiwa, ambia watu sasa mvua itakuwa ikitoka juu. Wanamchekelea mpaka watoto. Wanaanza kusema ile mzae anaitwa Nuhu amepoteza bao. Jameni, tulikutana hapo saa tu. Nasema tu kuna ate mvua itatoka juu. Haki tulicheka tukasema hii mzae ametupa bao. Mzae si kutupa bao, ameshika laini. Praise God. Mzae hajatupa bao, ameshika laini. Bwana asifiwe. Na mwaka huu Mungu atafanya mambo ambayo hatujazoea. Sasa shida ni kwamba, nikimalizia, shida ni kwamba waweza fukuza Mungu. Na watu wengine mwaka huu watafukuza Mungu kwa sababu hawatakubali kuja revival kama hizi. Kwa nini nikatengeneza hizi revival? Kwa sababu Mungu amepanga mambo ambayo atakayefanya. Lazima kila ujumbe nitakayehubiri, lazima nisikie Mungu ameniambia. Ndio nielekeze watu kwa matayarisho. Si nilikuwa naongea nanyi juu ya mchungaji mmoja rafiki yangu na ni wa CFF. Bwana asifiwe. Sister yake ametembea na Mungu, kutembea na Mungu. Baka akiambiwa kitu na Mungu inatendeka, akiambiwa kitu na Mungu inatendeka. Baka sister yake akaambia Mungu, si siku moja unitembelee na wewe, kila wakati nakuita, tunaongea sikuoni, si siku moja unitembelee. Mungu akamwambia nitakuja siku fulani, wacha tuite Friday, nitakuja on Friday. Akamwambia nitakuja Na akajua kila kitu Mungu akimwambia ni cha kweli. Unajua hiyo Friday ilitendekaje? Alitengeneza baka kwa gate, akaweka carpet, akapika chakula. Yaani matunda ni aina ile ambayo variety. Yaani unakuta ni matunda ya aina yote, maana hajui Mungu atapenda gani. Ndio Mungu atumie self service. Kule ile kitu akipenda. Nakwambia akagoja God. Wakati alikuwa anagoja God, mtu naye mwingine akaambiwa na Mungu na kutuma kwa fulani, uende haraka sana. Ukiingia chakula ambayo imewekwa huko ukule ile utapenda. Ukimaliza unatoka unaenda. Instructions zingine mtu akipatiwa unaona pepo. Sasa ukuja kwangu alafu kule chakula ambaye nimegojea mgeni, alafu hata haugojei nikupakulia, unajipakulia. Alafu matunda kwanza unakula ile ambaye ni ya bei ghali ipo. Bwana asifiwe. Alafu unakuta unakula mayai ya aina yote, ile ya kupikwa, ile ya boil, hata hautembelei mkimo. Nyama hata umekataa ya ng'ombe na ya mbuzi unakula ya samaki. Jameni, si unaona hiyo ni kuleta masumbufu kwa chakula ya mgeni. Alienda naye alikuwa anajua vile Mungu fanya kazi, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia, na ukikosa kufanya hivyo nitakuua kama vile niliua sister yako. Kuna wakati nilituma sister yako akakataa, akaniambia nitume mtu mwingine. Nilifanya nini? Nilimuua. Kwa hivyo ukienda uende haraka iwezekanavyo, ukiingia ukule chakula, ukunywe kila kitu, halafu unashomoka unaenda. Hata si kwamba useme asante. Yaani nataka Nataka kukusaidia katika akili yako uondoe mipango ingine huwa unapanga mpaka shetani, hata shetani amekupokopi. Anaelewa ukiingia ndani ya nyumba, kitu ya kwanza ni kuangalia nini uliwasha asubuhi. Naiweka kwa shatumia hiyo ndio najipanga sasa utapika nini. Hiyo ilikuwa warm up. Na ni lazima asubuhi uwashe kwa sababu kuja juu ya kuchoka na nini unajiondoa stress na hiyo. Shetani ameelewa. Anapokuja ukute chakula uliwasha asubuhi hakuna. Sijui uliwasha asubuhi hakuna. Mpaka unaweza kusema hii nyumba iko na pepo. Kuna ngoma huku. Kwa sababu Mungu anajaribu kuondoa ile mpango wako, umekataa, unaona pepo. Nakwambia yule mzee alienda. Ndio huyo na makambu. Kwanza alikuwa kwa joko ya ng'ombe, na mavi ya ng'ombe imejaa kwa magambo. Ndio huyo. Ndio huyo. Akaingia kwa gate. Huyu naye anakaa amejiseti ndani ya nyumba pahali ataona gate God yaki. Hii ni mambo life. Na imefanyika hapa Ndenderu. Si bali. Ndio huyu jamaa na magambo anapitia na mavi ya ng'ombe huko. Alianza kumwambia, "Oi, guy, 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 ile wangania. Umesema tu nifanye hivyo." Naye huyu aliambia usiongee na mtu. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo anaingia kuru. Hata haketi. Anafunua hii vitu imefunikwa funikwa, ndio angalia ataanza na nini. Manyama ndio huyo, masamaki. Vinywaji ndio hiyo. Nakwambia mama ndio huyu, washapiga kelele. Washa akemee mapepo. Huyu alikula tu akaambiwa shindwe. Ibilisi. Hauna heshima. Angalia miaka yako. Ni wewe ulikuwa unanunua. Si kule kwako. Kukoroka, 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 kukoroka. Murafi huyu. Akakula akashiba, akaondoka hata hasemi asante. Na kwanza akitoka hapo akasikia roho ameshuka kama mvua. Maana amedo the will of. Mwaka huu kutakuwa hivyo. Jiangalie sana kwa sababu Mungu atakutembelea kama mwizi hasa. Na mwizi vile mwizi huja, one thing anakuja bila kueleweka amekuja. Na unajua kwanza wezi wa siku hizi. Wezi wa siku hizi si kama wezi. Anavaa suti, anavaa kama vile nimevaa. Huwezi mpaka unakuta mtu anakuita pastor na ni mwizi. Alafu unakuta hata amebeba a Bible. Mwizi mmoja niliona amebeba Bible, tulikuwa mahali alikuwa anakaa, ndio my brother alikuwa anakaa. Nilistuka. Hata nilikuwa nafikiri pastor fulani ambaye my brother hajaniambia. Amebeba kitu kama haka. Tunaona hii ni Bible. Kumbe wakati alitoka kwake kwa nyumba akakaa hapo kwa farada. Nikafikiria anataka kusoma neno. Mimi niko ndani ya nyumba hanioni na nachungulia nje kwa sababu yafaa macho ni ya kuona. Niliona amefanya hivi akafanya hivi. Kumbe si Biblia. Ni kama odo. Hena silaha, hena indo jiharu. Nilistuka. Wakati nirudi nikauliza my brother, akaniambia huyu mtu haeleweki. Naona tu akishomoka na saa ingine hamuoni akishomoka, anaenda mapema anarudi usiku, anaenda mapema anaenda usiku. Kama mshamuona ukimuona anaingia anatoka. Huwezi ni mtu ya aina hiyo haeleweki. Praise God. Sasa huyu mtu amekula chakula ya Mungu na ameenda. Mama amewashwa hapo akiintercede. Akemea mapepo, shetani muovu kuja kuharibu chakula ya Mungu siku ya Mungu. Ngoja God. God alikuja. Alafu kulikuwa na zamu yake ya kuomba na pahali alikuwa anaombea. Wacha ifike hiyo zamu. Akaenda mbele za Bwana akamwambia Mungu nakushukuru, uinuliwe utukuzwe. Uko wapi? Mungu akamwambia niko hapa. Mwambia sasa mbona ukanifanyia hivyo? Kuja. God, mambo yako inakuwa namna gani? Kwani umeanza kunidanganya? Nilikuit nikatengeneza chakula aina yote, matunda aina yote, juisi aina yote. God sikukuona, niwachua haukuja. Mbona ukaongea uongo? Mungu akamwambia Mimi nilikuja lakini nikaona you are true color. You are true color. Akamwambia ukakuja, kwani ulikuja? Si kulikuja mzee mwingine naelewa na tuliletana juu sana na yeye. Alikuja hata hanisalimii, akapakua kila chakula, kila majuisi. Nikasema God atakuwa. Akaniambia ni mimi nilikuja. Ni mimi nilikuwa ndani ya huyo. Nilikuwa nataka kuona kara yako kama ni ile tu naonaga wakati tunakutana. Akamwambia Mungu alikuwa ndani ya huyo. Alikuwa na mafi kwa ya ng'ombe kwa, akamwambia si ni vitu niliumba. Wewe ndio unaweza sikia harufu ya mafi. Mimi Mungu siwezi sikia. Ni vitu nilimeuba. Kwani mafi ya ng'ombe? Kwani iko na shida gani? Imekula nyasi. Imetoa ikiwa mafi. Ni jina ingine mafi tu, ni ile chakula tu imetolewa imemaliza kazi yake da. No problem. Unaona hiyo mafi ndio tena fertilizer. Juu Mungu haoni kitu ya kupotea hapo. Mungu hawezi tengeneza kitu ambaye ya kuwaste. Haya, igua haya. Kwani hamuelewi? Hata hiyo choo yako inaweza kuwa dawa. Leo ni mwathokana. Inaweza kuwa dawa mafi yako. Kwani wewe huelewi? Wakati Nuhu alikuwa anajenga safina, kuna wengine walikuwa wanakuja wanajisaidia huko. Nuhu anaamka asubuhi kuendelea na kazi ya kujenga safina, anakuta mafi huko. Sasa anauliza, mbona wanafanya hivyo? Nuhu anasema mimi sitakuwa nikifanya kazi ya kuondoa mafi ya watu wazima. Anaiwasha. Kumbe ilikauka. Wakati sasa judgment iliingia, igojeka, alisikia sauti ikimwambia, pahali ambaye ulienda kujisaidia, hiyo enda uchukue ujipaguse nayo. Kila mtu mafi yake ikawa dawa yake ya ugonjwa ambayo unasumbua. Ndio unaona neno la Mungu linasema ukitenda kitu mzuri wewe ndio umejitendea. Tenda wema, enda zako itakufuata. Sisi tuonane kesho. Tuendelee. Mungu anataka kutufunulia mambo mengi kwa sababu anajua jinsi ambavyo shetani atakuja na njia nyingi ndio tuchanganyikiwe. Naye Mungu pia yeye huja kama mwizi. Alisema Bwana Yesu atakuja kama mwizi. Kabla hajakuja kama mwizi, maneno kama haya na mambo kama hayo ndio ya kututayarisha. Ndio akija kwa njia hii nyingine ambaye haikawi kama yeye, umuelewe na umkaribishe. Praise God. Inamisha uso wako mwambie Bwana asante. Inamisha uso wako mwambie Bwana yawezekana. Inamisha uso wako na mwambie Bwana remember me. Nikumbuke na akili zangu nisaidie ibadilike kabisa, nipate kukuelewa na kuelewa njia zako, ndio usije ukatembelea nikusuirie kwa kutojua. Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, Mungu wetu ambaye watushughulikia kila wakati, wajua shida ambaye tumekaa naye mwaka mzima, mambo ambaye yametufuata yanatusumbua, tunakosa usingizi, magonjwa ambaye haina tiba. Mungu wetu, our God, our Lord, do something, do something, do something, do something to our life. Ukituhudumia utuondolee mambo imetusumbua mwaka jana. Tutaingia mwaka mpya officially bila kusumbuana na mambo ya mwaka jana. Tumewasha makazi yetu, tumekuja hapa tukiwa tumetoka job, na sasa wengine tutarudi job. God, we are calling you. Do something new. Simameni tuweze kuomba, nimwashirie. Nitakuwa nikimaliza thenashara sasa, nimemaliza dakika 15 zenyu, naomba msamaha. Lakini kile nitafundisha ni chochote cha kuweza kutambua Mungu amenitembelea. Hiyo ndio mambo nitafundisha. Na nitaendelea kufundisha. Kesho tukutane saa 10 tupate nafasi ya kuomba, kuabudu, kisha tusikie mapenzi ya Mungu. Inamisha uso wako. Baba, baraka yawezekana na wewe ni muweza. Mungu wetu mshindi mwenye mafanikio.
Naomba rehema zako za milele na milele zipate kutenda kazi. Kwa sababu uko pamoja nasi na.